Moja kati ya ofa ambayo aliitangaza Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kwenda kwa mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida, endapo atakubali kulirudisha penzi kama zamani, ni swala la ndoa. Sasa aliahidi vipi? Harmonize alisema kwamba endapo mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja ataweza kumsamehe na warudi kama ambavyo ilikuwa zamani, as you know kwamba penzi la Harmonize na Kajala lilivunjika mwaka 2021, ilikuwa ni Machi. Mpaka this time around wana takribani mwaka mmoja wakiwa hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ofa ya Harmonize ikiwa ni miongoni mwa zile ofa ambazo yeye alishazitoa, ikiwemo ofa ya kumnunulia gari aina ya Range Rover nyeusi yenye thamani ya takribani milioni 100, lakini pia ina plate number ambayo takribani kwa mwaka inalipiwa kama milioni 5 hivi. Harmonize anaendelea kufanya yake this time around. Sasa najua unahitaji ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize this time around, kutokana na ofa hizo ambazo alizitoa Harmonize, endapo mwanadada Kajala ataweza kukubali na kurudi kwenye mikono ya Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa nadhani kusogeze na kila kitu ambapo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati wote ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile information zote kala ambazo na deserve kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa AL Media, kutokana kwamba si kazi yetu aga ni ile ile tu. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kutengeneza headline katika mitandao ya kijamii this time around ni baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Harmonize akiwa na mwingeji au akiwa anamvisha pete mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, na inaonekana location ni maeneo ya headquarters za Konde Gang ambazo zinapatikana katika eneo la Mbezi Beach kwa Zena ndani ya jiji la Dar es Salaam. Sasa baada ya picha hizo kuwa zimesambaa, tumejaribu kupita kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize, Jeshi Tembo, hatujakuta chochote. Lakini pia tumepita kwenye ukurasa wa Kajala, hatujakuta chochote. Tumepita kwenye ukurasa wa Paula ambaye ni mtoto wa kuzaliwa na mtu mzima Kajala. As we all know, mtu mzima Paula huenda ndicho chanzo cha Harmonize pamoja na mtu mzima Kajala kuweza kuachana, na hiyo ilikuwa ni baada ya mwanadada Paula kuhusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, Toi la Kichina, wengi wakipenda kumuita Raymond Mwakyusa, mmoja kati ya vijana ambao wako signed chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz Gang CZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na Jeshi Tembo this time around, hatujapata kujua ni kitu gani ambacho kina happen kati yake pamoja na Kajala, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho, moja kati ya kitu ambacho kina trend pia kutoka katika record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni pamoja na mahusiano na yule saini wake wa kwanza wa record label ya Konde Music Worldwide, si mwingine ni mtu mzima Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1988, wengi wakipenda kumuita Ibra. Kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Miriam Odemba ambaye alizaliwa mwaka 1980 hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo this time around record label ya Konde Music Worldwide Ni moja kati ya record label ambayo ina trend kinoma noma, inatengeneza headline tofauti tofauti. Yani in short ndio watu ambao wameweza kuishika social networks this time around kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Kwa hiyo wanategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo tutazidi kuvipokea this time around kutokea katika record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na nitazidi kukusogeza na kile chote ambacho kinazidi kutufikia hapa mezani kwetu, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba posti ambazo aliposti Baba Levo pamoja na Mwijaku, na hiyo ilikuwa ni siku ya jana, ni moja kati ya posti ambazo zimeweza kubadilisha hisia za mashabiki wa game ya muziki wa Bongo Flava, most especially mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa wale wapenzi wa movie, nazungumzia Bongo Movie, na wale wapenzi wa movie za Kajala, namzungumzia CEO wa Kajala Entertainment, the way ambavyo wameweza kuthibitisha kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hatujaweza kujua vizuri ni kweli wamerudiana au la hasha, lakini kikubwa ambacho kimeandikwa na Mwijaku ambaye ni mtu wa karibu na Harmonize kinadai kwamba wamerudiana wawili hawa, na pengine huenda ni kiki labda ya Mwijaku, lakini tutaweza kujua kama itakuwa ni kiki. Tunajua Harmonize pamoja na Kajala si watu wa kuweza kuficha ficha kile kitu ambacho kimekuwa kina happen. Hasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuendelea, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. You got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody ambaye amekuwa akishare comment yake kwenye comment section, lakini pia mmekuwa mna like, mna share na kusubscribe, kitu ambacho kinatufanya sisi tuendelee kujifeel energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata kupitia hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa pia nipende kutoa shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mki show love most especially kwa comment section, mmekuwa mkitokea comment zenu kwa comment section. Sasa sisi zinatufaa sisi tuendelee kupata nguvu ya kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Bana, nategemea kwamba maoni yako yatakuwa ni muhimu. Usisahau kutuponda au kutusifia kwenye comment section. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho hutakiwi kukosa ni kushare kazi zetu ili ziweze kwenda viral. Napenda kutoa shout out kwa wanetu wote ambao mko show love. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everybody. Ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.